Kwa kweli kamati yangu imefurahi sana kuona kwamba wenzetu wa LATRA wamepiga hatua kubwa sana upande wa teknoloji. Hatukutegemea tuone jinsi ambavyo wamefanya maboresho makubwa sana kiasi hiki, na jinsi ambavyo kwa kweli sheria zetu ambazo zingine kinzani zikirekebishwa tutaweza sana kupunguza mambo ya ajali barabarani. Kitu ambacho kamati yangu imeona ambacho labda kingehitaji serikali iangalie upya utoaji wa leseni. Tunaona kwamba wakati LATRA inaangalia wale inafundisha madereva na mambo ya leseni, lakini leseni inatolewa na TRA. Kiasi kwamba nyewe huku mnafanya mafunzo na mkaona hata huyu dereva hakufaulu, lakini kule aishapata leseni. Kwa hiyo kwa mfano serikali ingeona hata mambo ya leseni yawe LATRA, kwanza kungekuwa na heshima kubwa, na wangeona kwamba hawa ndio wanajua uendeshaji wetu, hawa ndio watatutraki barabarani, kiasi tu kwamba tukae kwa pamoja sisi na Wizara ya Transport hii, kae na wadau wengine na hata polisi na traffic au Home Affairs, tuangalie kwamba vipi tunaweza kusynchronize, vipi tunaweza kutoa zile sheria ambazo kinzani tukawapa wenzetu LATRA ambao watasimamia system nzima. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana kuona dereva huyu amesharudia mara mbili mara tatu kufanya uzembe, kuleta maajali, huyu anafutiwa leseni kwa muda wa miaka 3 asiwe barabarani. Na kwa vile kunawekwa fingerprints, hawezi akazunguka akaipata leseni ile kwa njia nyingine. Kwa mfano hata utoaji wa leseni ungewapunguzia sana TRA kazi ya kuwa na vitengo hivyo. Wao wakajua kazi yao ni kupokea nini? Fedha zile, kama za faini au za leseni. Wakawa kazi yao ni kupokea nio, sio kazi yao tena kutoa leseni. Maana wao watatoa leseni kwa mtu yoyote kwa kujua kwamba wanataka mapato. Lakini sisi lengo ni kuhakikisha kwamba haya maajali ya barabarani yanakwisha.
Kifungu cha 5 cha sheria ya LATRA ya mwaka 2019 imetupa jukumu la kuwafanyia ithibati madereva. Kwa hiyo madereva wa mabasi haya ya biashara na magari yote ya kibiashara tunapaswa sisi kuwathibitisha na kuwapa ithibati, yani certification. Na wale wahudumu wote ambao tunaita crew kwenye haya mabasi na vyombo vya usafiri wa kibiashara tunatakiwa kuwasajili. Sasa hili eneo tumeanza nalo, kuna yale magari special haya tunawafanyia ithibati. Kwenye magari mengine ya abiria bado hatujaweza kwenda. Lakini mkwamo ambao upo ni kwamba hawa tayari wana leseni zao. Na pia changamoto ni kwamba hata tunapowataka waje wafanye hiyo mitihani yetu, tujiridhishe kwamba kweli hivi vyeti vyao au leseni walipata kihalali, kunakuwa na changamoto. Si tayari tuna leseni na imeshathibitishwa na polisi, imeshathibitishwa na TRA, tushalipia, kwa nini tena mnataka kutukagua? Kwa ni eneo ambalo tumeona linahitaji ushirikiano na wadau. Kwa ni eneo ambalo na wao wametutolea maelekezo ambayo tunaangalia namna ya kwenda kuyafanyia kazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.